ADHABU ya KIFO. Tume ilibaini kuwa yapo maoni ya aina mbalimbali kuhusu ADHABU ya KIFO. Kwanza, wapo wanaopendekeza ADHABU ya KIFO isiondolewe kwa kuwa ni stahiki kwa makosa yaliyotendwa na mtu mhusika na ni funzo kwa jamii kutotenda makosa ambayo adhabu yao ni kifo. Lakini pia wako wengine ambao wapo hapa pia wanaopendekeza ADHABU ya KIFO iondolewe kwa kuwa ni ya kikatili, isiyozingatia haki ya kuishi na haki za binadamu. Kwa hiyo kuna mirengo tofauti, lakini tume imebaini kuwa adhabu hiyo kwa Tanzania imekuwa haitekelezi kwa miaka mingi, kusababisha waliopewa adhabu hiyo kuishi maisha ya hofu huku wakisubiri utekelezaji wa adhabu hiyo. Takwimu ziliopo zinaonyesha kuwa hadi Mei 2023 kuna watuhumiwa 691 waliohukumiwa kifo wanaosubiri kunyongwa. Tanzania haijatekeleza ADHABU ya KIFO kwa zaidi ya miaka 28. Baada ya kutathmini, tume inapendekeza yafuatayo: Sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 ifanywe marekebisho ili ADHABU ya KIFO isiyo adhabu pekee ya kosa la mauaji. Na pili, ADHABU ya KIFO isiporidhiwa na Mheshimiwa Rais kwa mamlaka alionayo ya kikatiba kwa kipindi cha miaka 3, adhabu hiyo itengulike kuwa kifungo cha maisha. Mheshimiwa Rais, kuna mapendekezo kuhusu taasisi 18, lakini nitazungumzia tu kwa kifupi taasisi takriban 7.